Hii ni Mwanga TV, kawaida yetu ni kuletea yale yote ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya Tanzania. Na leo nimekuletea taarifa kuhusiana na klabu ya Lipuli FC ambayo imeonyesha kuwatetemesha mahasimu wao ama wakongwe wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, si wengine Simba, Yanga na Azam, lakini pia na klabu nyingine zinazoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Januari 15 mwaka 2020 majira ya saa 6 usiku, dirisha dogo la usajili kwa timu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania lilifungwa rasmi, huku tukishuhudia baadhi ya timu kufanya usajili wa wachezaji kutoka ndani na nje ya Tanzania. Moja kati ya timu ambazo zimeshuhudiwa zikifanya usajili wa aina yake ni timu ya Lipuli FC ambayo imeonekana kuwachukua wachezaji kutoka timu kongwe Tanzania ikiwemo Simba, Yanga na Azam. Lipuli ambayo makao makuu yake yapo mkoani Iringa imetangaza jumla ya wachezaji 10 ambao ni ingizo jipya ndani ya klabu hiyo. Miongoni mwa wachezaji hao ni aliyekuwa mlinda mlango wa timu ya Yanga na Simba Deogratias Munishi, lakini Peter Mwangosi kutoka timu ya Alliance kwa mkopo, Saidi Musa kutoka klabu ya Yanga kwa mkopo, Isahaka Luhago akitokea klabu ya Azam, David Mwantika naye pia akitokea katika klabu ya Azam, Joseph Mtama ambaye ni mchezaji huru, Ali Myovela kutoka Tanzania Prison, Saidi Musa kutoka Yanga ambaye amesajiliwa kwa mkopo na Shabani Ada ambaye ni mchezaji huru. Kwa sasa macho ya wengi ni kutazama ama kushuhudia uwezo wa wale waliosajiliwa katika klabu hizi za ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Mimi ni Teresia Ambrose.